Kuzificha neema na kutozitangaza kwa kila mtu, miongoni mwa mambo ambayo yenye kuharibu neema na kheri ya mtu aliyokuwa nayo ni kuisambaza sambaza na kuitangaza tangaza na kuipakaza ile neema ambayo yuko nayo, akaona kila ambaye anamhadisia ni mtu mzuri, halikuwa kuna watu hawapendi mafanikio yake wala kile alichokuwa nacho katika kheri ambacho Allah alichomjalia. Na haya ni katika mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema Mtume, istainu ala injahi alhawaij bilkitman, jisaidieni katika kule kuzifanikisha shida zenu kwa kuzificha. Jisaidieni kwa kule kutimiza na kuzifanikisha shida kwa kuzificha. Fa inna kulla dhi ni'matin mahsud, kwa kuwa kila mwenye neema ni mwenye kuhusudiwa. Sio umepata jambo dogo tu umma wote ulijue. Kuna baadhi ya watu wakipata kitu kidogo tu ataanza kukitangaza kwenye mitandao ya kijamii, hali ya kuwa kuna wenzake kile kitu wanakihitaji muda mrefu hawako nacho, Allah amemfanikisha yeye. Sio kila jambo utalitangaza, sio kila jambo utalieneza. Kuna baadhi ya vitu ili uvifanikishe vifanikiwe mwishoni mwake, jitahidi kuvificha vitu hivyo. Na haya ni mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, istainu ala injahi alhawaij bilkitman, jisaidieni katika kuzifanikisha shida zenu na kuzitatua kwa kule kuzificha. Fa inna kulla dhi ni'matin mahsud, kwa kuwa kila mwenye neema ni mwenye kuhusudiwa. Allahu a'lam.